Kuna
Zinafaa zikuwa hapo nne. Twende kasi.
Mama lazima kuwe na punishment. Mwenye ana wrong anachunwa.
Haya.
Nichague. Nataka kubwa, mi sitaki ndogo. Aka kenye kamejificha.
Acha nichukue hiyo bango hivi. Okay guys, here we are. It's about to go down.
What can I live without?
Nini yangu imeanguka ni gani? Siku ingine imeangukia. Naona unaso ai. Sasa hivi. Jema jema je.
Ni wewe umeanza. Huh?
Ai, Chivo. Ati what is that thing that was so embarrassing I did as a kid?
So embarrassing.
What is that thing that I did when I was a kid that was so embarrassing?
Stealing 20 shillings.
Kufaint kama unapigwa.
Stealing 20 shillings akapigwa akafaint.
Hata sio hiyo. That was so embarrassing. Fainting.
Akachapa akajifanya amefaint.
She's right. You know why? You know, there is a time, by the way. There is a time nilikuwa class 6. So I was supposed to go to school.
Class 5.
Tulikuwa tumemaliza exam and you know watu wakimaliza exam kitambo ilikuwa ni kucheza throughout. Juu maticha walikuwa busy wana mark exam wakipanga marks huku na huku, so tunakaribia kufunga shule. So that time asubuhi nafaa niende shule. So mimi nikafuata, kuna culture fulani watu wakienda kutairi wana dance sana, so tulikuwa tunafuata hizo dances, nikafuata hizo dances. We my dear, wacha nirudi home.
Mlongo.
My mom dealt with me like nonsense. She beaten me up, nikajifanya nimefaint because I was so in pain. Nikajifanya nimefaint. Ati ile aniache, lakini mama yangu nani alikuwa ashanisoma. Alinigonga na niliamuka mbio sana. That was so embarrassing. Like people were just there.
Fainting ilishe hapo.
My siblings were just there looking at me the way I was being beaten. Lakini hey,
It was so embarrassing.
it was so embarrassing, by the way. She's right. So nimebaki na points ngapi? 70.
70. Hey! Acha nikuulize hii. Ehe. What's something I've done that made you proud? Nishaikufanyia nini ikakufurahisha?
Lakini unaijua chenye ulinifanyia?
Mm?
Unaijua, si ndio?
Eh, najua. But pia yoyote yenye utasema. Si wewe unajua nini nishaikufanyia ikakufurahisha? Ni mingi.
Hata niseme ile moja yenye ushainifanyia ikanifurahisha.
Kupika omena na ugali.
Hii kinake ati kupika omena na ugali. Okay. My sister has ever done something yenye ilinifurahisha and I was so proud. And I was so proud of her. The fact that she could be able to take care of my child when I was away, when I was very busy doing my own works, my own things. She was there with me. She was there with my child. She was there with me. She was there with my child. She could take care of my child in any way.
Sorry for the shaking.
Hii kamera yetu imetingika kidogo. Wow. So I'm so proud of her and I will always remain so proud of her. And then another thing, kitu yenye amenifanyia mara kadhaa. She stood for me when I was so down, when I needed her. She was always there. Actually, she has been living with me here in Nairobi, so she knows everything. She has been standing with me in every situation. So I'm always proud of her. Am I right or wrong?
You are right.
Points zisiende po.
80.
Sasa tunaenda another question.
How come hatujaenda down?
Tumebakisha how many? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sasa ndo hizo.
Five rounds. Chukue gani tena? Kadogo leo nataka kadogo, sitaki kubwa. Aka.
Na pia nikachukua haka.
Like sister, like sister.
Wewe acha kuongea huko nyuma ya kamera. Ni nini unataka? Unatupigia kelele huko. What is one thing people misunderstand about me?
Ehe, pardon.
What is that one thing watu wanakuanga tu hawaelewi kunihusu? But it's something yenye mimi mwenyewe najielewa, nikifanya naelewa kabisa.
Angriness.
Mm-mm. When you're broke,
Yeah, by the way, it's true.
nobody will ever understand.
When I'm broke, no one understands about whatever.
But ni wewe mwenyewe.
Hakuna mtu anaelewa. Mimi tu ndo najielewa when always I'm broke.
Mm.
So that thing people don't understand about me.
Mm.
Question?
Another thing, who is the first person I call when I'm stressed?
Mom! Mom!
Mom!
She goes to mom.
Right.
Always she will call mom.
Oh.
Always. Hii kamera yetu ijakaa poa. Wow, so iko sawa.
Tuko sawa sisi wote.
Mom. Always ni mom. No matter what, ni mom. Anapiganga mama anytime ana feel ako down. Anytime ni madhe. Hey, mom is always the first one to be contacted. Alafu after mom ndo sasa akuje kwangu.
True.
Ugu. Anyway, twende kazi, twende, let's go to the next one.
Eh, mhm. Mhm. Eh, leo wewe ndio unataka kutangulia nini?
Acha nichague.
Watoto wadogo wa kwanza.
Haya, nimechagua chagua. Haya, aha. We're going to the next one, guys.
I start. What's my proudest moment so far?
Your proudest moment.
Moment so far.
Your moment when you feel you are just proud of yourself. The moment you are with your son, you always feel you are proud. You mimi siwezi danganya. Ona the moment she's with her son, like unashindwa msichana, kwani are you the first one to have a child, to bear a son? You see the moment ako na mtoi wake aka ka kijana kake aka her son, she's always proud. She's always like, wow, I'm a mother. How I'm a mother. Saa ingine ananibo. I'm a mother. I'm a She's always anyway, let me read my, what is my biggest pet?
Your biggest pet. Ma, hapo umeniweza.
Hey, hii question hata sielewi hata mimi, hebu niiweke kando.
Eh, your biggest hapana. I will try. Your biggest pet. Sababu hata wewe upendi
Biggest pet peeve. Biggest pet peeve. What is that, by the way? Mi sielewi, by the way, these questions. Hata hiyo walituuliza, lakini this question I don't understand it. My biggest pet peeve.
your biggest pet. Acha mimi ni guess. Juu sasa upendi umbwa, upendi cat.
Paka, I don't like dog.
Eh, sasa your biggest pet. Ah, you don't have.
Cow.
I don't have.
Cow.
Mm-mm.
Cow, cow, which cow? Look at this one.
Mora.
I don't have.
Hakuna. Mi sijaiona huyo anapenda pet yoyote, sijai.
Let me just say I don't have. Let me just say sitaki kamera ikukate hapa katikati. Nataka I don't know if better.
Wiki.
Aya.
Another question.
So guys, we are going to the next question. Wait a sec. Aya.
I start.
Hata yangu ina
Alright, let me start. What's one word I say too much? Napenda tu kusema sema kila wakati.
Mimicking a baby.
Hata siku mimi kwa baby. Mimi najua kweli nini.
You know, you know.
Mimicking a baby like vile anasema.
Na huwa unaniambia kila wakati na niliwe na wewe. One word I say too much.
Unasemanga nini?
Poo, poo.
Nili sijui.
You know. Ni ile saizi haiwezi kuja. You know.
Nimepotea. Sema.
I normally talk about I want to get married. No, unaniambianga aje? Hiyo tu ndio kitu yenye wewe unapenda kuongelelea.
By the way, anapenda sana kuongelea story ya marriage.
Ndoa, ndoa.
Marriage. Kila saa natamani ku get married. Hadi mimi nashindwa, you are still young. Why do you want married for? Marriage. Anapenda sana kuongelea story ya marriage. Marriage here, marriage there, marriage. Po mpaka ananibo. Anyway, who is my celebrity crush? Hey, Jimbo. Sema.
Obinna.
By the way, my celebrity crush ni Obinna. No one else. Obinna. One day, one time I'll meet you. One day, one time I'll meet you. Say amen.
Amen.
Yeah.
Amen.
Yeah. Obinna, wherever you are, I love you. Okay. Yeah. Let's get to another question. And please don't take me serious about this thing to do with Obinna. Actually, I just love the way he does his things.
Anapenda vitu zake, si ati anampenda vile mnafikiria.
Venye tu anafanya mambo yake, si ati kumpenda vile tu ile mnafikiria.
Anacrushia vitu anafanya.
Ni vitu tu zenye anapenda kufanya. Okay. What is my favorite social media app?
YouTube. YouTube.
Ya, napenda sana YouTube, by the way. Napenda sana YouTube. Ni ile tu bado haijanikubali, but I'm sure. Wacha ni before the camera. Let me now do this. Wacha ni siku prophesy. Let me inaitwangwa aje? Wacha nijibariki, nijiwekee words zenye mshuku, zenye zinaenda ku happen to me. Like hiyo word sijui inasemwangwa aje, wacha tu nijiambie words. Babra pia nyoko kutulia, sijui ni anapiga simu anyway. So mimi, YouTube is going to be something big to me and YouTube is going to change my life. Amen.
Amen.
Yeah, yes, read your question.
What's the one thing I can't live without?
Breath.
Hmm?
Haizi ishi bila kupumua.
Bila kupumua. True.
Point ijaenda. Point ijaenda. The last question now, the last question, the last question. Thank you guys, mmekaa na sisi kutuwatch mpaka hapa. So let's continue and see how it goes. Oh my goodness. Soma hiyo question, soma hiyo, let's soma.
What's my favorite food?
Huyu anapenda sana madodo. Kuna hii mboga inaitwa, anapenda sana kienyeji.
Yeah.
Kienyeji. Anapenda sana kienyeji and she can't do without kienyeji. Kienyeji na ndio ugali anapenda sana. What is my go-to outfit when I'm lazy? Kama tu niko tu lazy, yani napenda kuvaa nini kitu tu yani
Dera.
dera. When I'm at home ni dera, and when I'm going out, I'm just lazy when I'm going out.
Tight.
She's right. Anyway guys, thank you so much guys. You know, kulikuwa hapa na kitu yenye nilikuwa naangalia.
Thank you for watching. A question?
Okay, so thank you so much to have watched this video. You know, it looks like I know my sister better than she knows me.
Oh, I know you better than you know me. Unaona guys, vitu zingine ameshindwa kujibu na mimi nimejibu vitu zote.
Okay, the prize goes to her. She has won this game, you know, she has won this challenge, and it has been so funny since we started until this time. Please guys, don't forget to comment below and see. Please comment, what do you think about her? Huh? Who knows who better? I want you to comment down below, and please don't forget to like, share the video. Just give it a thumbnail. Just give it a kidole, please. Give it a like if you love this video. Give it a like, and please share to your neighbor, share to whoever you feel like sharing to.
Otherwise, let's meet to the next video. Bye.